Bwana Godi, mambo vipi?
Safi, niambie ndugu yangu.
Uko guli?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Juzi tumekutana uwanjani pale.
Tulikutana.
Na washabiki na wafuatiliaji wakubwa wa JM Media. Naamini walienjoy juzi.
Lazima lazima waenjoy.
Ndo pale. Yanga Afrika.
Una baya.
Ni muhamisi wanangu.
Sasa Godi, ubingwa huu hapa na Young Africans wapo juu kwa pointi 2 wakiwa wana magoli mengi sana. Watu wameamua watoe ushauri kwamba Young Africans toeni suluhu alafu huku wapate goli 20 kama wataweza.
Inawauma. Hapo hamna goli nalipenda kama lile goli la bodi ya ligi, lile goli la halali.
Halali.
Lile goli la halali lilofungwa visiwani Zanzibar. Yaani tunaongoza kwa alama 2 afu kulikuwa na bao la halali lilofungwa visiwani Zanzibar. Tamu lile.
Hatari.
Bana, kesho ndio kilele cha NBC Premier League. Benki bora ambayo imeandaa kombe zuri ndani ya miaka hii minne, kombe ambalo halijawahi kwenda kwenye timu nyingine yoyote zaidi ya Young Africans. Na kwa sababu linatengenezwa na benki iliyo bora, tafsiri yake ni kwamba Young Africans ikiwa kama timu bora ya nchi, ikiwa kama timu ambayo inapendwa na mashabiki wengi zaidi nchini Tanzania, ndiyo timu pekee ambayo inastahili kulibeba kombe hilo, kwa maana kwamba wanalitunza na wanalifanyia kile ambacho kinapaswa kutumika katika kombe. Maana yake ukichukua kombe, vilabu vingine huwa hawajui wanalifanyia nini. Sasa wana Yanga huwa tukichukua kombe lile, wakati mwingine tunalipeleka kwa wanachama katika mikoa ama hata hapa hapa Dar es Salaam huwa tunawapelekea wanachama kombe lao, kwa maana zile ulipaji wao wa ada, ununuaji wao wa jezi, uingiaji wao wa uwanjani kwa kutumia viingilio vikubwa ambavyo wanapanikishwa na vilabu vya upinzani. So huwa tunawapelekea kongole kwamba mashabiki na wanachama wa Young Africans, kazi nzima mlioifanya kuingia uwanjani kuja kuisupport team au kusupport timu hata mkiwa kwenye matawi yenu, tafsiri sahihi mafanikio yake ni ubingwa, na ubingwa mkubwa zaidi kwenye taifa hili. Ubingwa wa kwanza ni NBC Premier League. Kwa hiyo hilo ndo kombe kubwa zaidi likizaminiwa na benki kubwa zaidi. So far kesho tutaenda kutamatisha hiyo ligi kwa kulibeba hilo kombe. Sasa wana Yanga wenzangu mashughuli kweli kweli, yani wana Yanga ambao sisi ni majeuri kweli kweli.
Waite.
Msimu huu ulikuwa na ekaeka nyingi.
Mno.
Msimu huu ulikuwa, yani wanasema ulikuwa na vuta ni kuvute nyingi, pamoja na yote ya kikosi, lakini nje ya uwanja vita ilikuwa kubwa. Kesho tunaenda kuimalizia vita katika ardhi ya kijeshi.
Okay.
Yani kesho tunaenda kumaliza ligi hii, vita hii tunaenda kuimalizia kwenye ardhi ya kijeshi.
Ulinzi wa kutosha.
Meja Jenerali Isamuhyo pale ndio tunaenda kukamilisha ligi yetu. Kwa hiyo tumekubaliana kwa pamoja kwenye matawi ambao wameshapata viongozi wa matawi wote, tumekubaliana mabasi yataanzia makao makuu kwenye nyumba ya familia pale Jangwani. Tutakutana pale nadhani kuanzia mida ya saa 5 mpaka saa 6 msafara utaanza ukiongozwa na afisa habari wetu Ali Shaban Kamwe kuelekea uwanjani. Kwa hiyo kesho ni ndelemo, vifijo, shamla shamla na ule msafara. Mimi binafsi kwa roho mbaya yangu nimeomba Ali apate escort ya polisi, na uwezo ukatoka Jangwani ukaenda Meja Isamuhyo usipite Mwenge, huo ni uongo. Yaani tuseme kwamba tujilazimishe eti tupite Kimara, tuzunguke tufike Mbezi, tufike Mbezi si tuzunguke round about ya Goba, tuanze kunengeneka huko huko, tutakutana na uchelewaji wa uwanja. Nimemuomba na naendelea kumuomba hapa live kupitia JM Media, afisa habari wa Yanga, kwenye msafara wetu wa kesho, omba escort ya polisi. Wakati lile kombe NBC nimewasikia wanalizungusha, niliomba wamekubali.
Unaonekana una nyota nao sana.
Na nyota na hii ya leo naona itakubaliwa.
Muombe na leo.
Niliwaomba NBC wazungushe kombe. Kwa wakati ile kombe linazunguka jiji la Dar, naamini hiyo mida ambayo sisi tuna uwanjani kombe ndio litakuwa linaanza kuzunguka zunguka kidogo lisalimie wadau. Mimi naomba Ali Kamwe, tafuta escort ya polisi, msafara ule upite Mwenge.
Uzunguke eneo lile la KMC. Yani kuna namna yani tunazunguka yani.
Okay.
Kabla tujaipata Meja Isamuhyo kuna namna tunaizunguka Mwenge. Tunazunguka pale KMC pale kwa sababu barabara ipo ya kutoa.
Ina maana unafanya kama unataka uende Ubungo afu unavizia.
Yani kuna kanjia fulani hivi. Umeona ule uwanja wa KMC ule? Ukiacha geti la VIP kuna geti la mzunguko.
Ndio.
Yale mageti mawili ya mzunguko yale ya upande wa kule. Yale ile barabara huwa inatumika kama matoleo, ni barabara rasmi ya serikali.
Kuna njia pale.
Ile ni njia, yani ile ni barabara rasmi. Kwa kuna namna tupate security, gari ya polisi, sio security kampuni, tupate gari za polisi zile ambazo zitatu escort. Tupite kwenye ile barabara ile. Alafu tutoke KMC kwa mbele. Alafu tukunje. Hapo hapo ndo tunanyoosha sasa kuipata ile Bagamoyo Road. Kwa hiyo kuna namna Ally Kamwe leo shughulikia swala la ulinzi na usalama wa barabarani. Tupate barabara ambayo itakuwa ni sahihi, ambayo hiyo barabara tukitoka Jangwani, yani iwe hiyo barabara iwe inatulazimisha tupitie hapo KMC, tuwasalimie ndugu zetu kwamba pale wanao wamefika, mpo tayari kwa vita. Alafu ndo tunaondoka sasa, tunaondoka wananchi, tunaondoka mpaka tuje kufika Meja Isamuhyo. Mbona habari washapata huko kwamba kuna wanaume washapita hapa. Alafu na dege juu linakuwa linatusindikiza ile helikopta lina kombe linaning'inia kokoko huku chini ni. Yani kesho ni historia kwa taifa. Yani kuna namna tunaibrand ligi yetu. Hii huwa inatokea kwenye baadhi ya ligi barani Ulaya. Ishawahi kutokea mara mbili mara tatu hivi Uingereza. Tena ilikuwa bahati nzuri wao ilitokea kwa mji mmoja ndani ya jiji la Manchester United, kama sisi tuko jiji la Dar, Old Trafford na Etihad pale. Kwa kombe likawa linazunguka linaenda huku linarudi linaenda, ikafika dakika 70 likawa linaenda huku linarudi linaenda linarudi. So kuna namna sisi tu brand kimpango wetu. Pamoja na kwamba dege litakuwa juu, lakini sisi wana Yanga tumekubaliana tutatoka kwa pamoja pale Jangwani. Kwa hiyo tunavotoka Jangwani kuitafuta Meja Isamuhyo, sisi tutapita tu pale KMC kwa sababu njia inaruhusiwa ile kisheria. Tutapita pale tusalimie, tunazunguka pale na kelele, vuvuzela nyingi, majimbo masongi, kila mtu anacheza kimpango wake. Tukitoka pale, wakati tunaenda na ile dege huku juu tunaliona, inakuwa ni historia, yani kwamba kuna mwaka fulani tuligombania mechi ya mwisho kombe, tofauti na mwaka jana. Mwaka jana tunagombania kombe liko uwanjani, mechi inatukutanisha sisi na hao tunagombania nao. Kwa hiyo tukamkanda, yani kawa kama tu mechi imeamua. Lakini hii yeye ana alama huko na sisi tuna alama huko. Yeye anatakiwa ashinde, sisi yeye anataka sisi tufungwe. Wakati huo sisi tunaamini tukitoa sare na wao washinde goli 18 ndio wanaweza wao wakawa mabingwa. Ama wakifunga goli 17 inabidi tafute tena mechi nyingine tukipute tuuane tena. Lakini kuna namna ambavyo nchi kesho inatakiwa ifurahi. Na kama serikali ikiwapendeza basi wanaweza wakatoa hata mapumziko.
Kesho kuwe ni siku ya likizo.
Yaani kama serikali itawapendeza, kwa sababu ya hizo ekaeka, tuna brand mpira wetu, tunaenda kwenye AFCON, kuna namna tuistue dunia. Kuna AFCON, kuna nini World Cup inaendelea, lakini tuistue dunia kwanza kwamba hapa kutakuja AFCON na wenye mpira wao kesho wanatwanga. Kwa hiyo kuna namna ambavyo serikali hata ingefanya hata kazi hata nusu hata robo, ni kazi zingeishia hata saa sita saa sita, watu waone hizo shamla shamla kwenye jiji la Dar, iwe live, waonyeshwe watu kwamba AFCON hapa inakuja. Mheshimiwa Makonda, hili jambo linawezekana kabisa. Yani ni jambo ambalo kama zinapigwa simu mbili tatu, simu mbili tatu, kesho kazi ni nusu siku. Tunataka tuone taifa kwenye football, tuna brand mpira wetu.
Sasa Godi, kutakuwa na helikopta. Unashauri helikopta ikae sana eneo gani na eneo gani iende tu kwa muda mchache? Yaani ni ushauri tu tunaomba.
Yani mimi kwa ushauri wangu, ile helikopta ingekaa sana KMC.
KMC ndio ikae sana.
Ikae sana Meja Isamuhyo. Meja Isamuhyo atuache si tukipute tu. Helikopta hiyo inazunguka sana KMC na apigia pigia makelele pale. Waone, wawe kila muda wanaangalia simu matokeo yetu. Sasa sisi hatuna muda wa matokeo ya mtu mwingine, unajua. Sisi tunacheza kuangalia mechi yetu. Ila wenzetu wanacheza huko wanaangalia mechi za kwetu. Wao wanajua sisi mechi ya mwisho tumetoka ngapi ngapi, kabla ya mechi ya mwisho mechi ya Azam wanajua.
Mimi hapa nataka uniuliza mechi ya Simba kabla ya juzi. Kwanza juzi kwanza nani?
Singida.
Juzi kwanza kabla ya Singida wamecheza na nani?
Kabla ya Singida amecheza na Mtibwa.
Wamecheza na Mtibwa. Hata sikumbuki. Umeona? Yaani mimi sifuatilii mechi zao. Kwa sababu mechi zetu ndo zinatugeia matokeo ya halisi ya ligi. Ila karibuni taifa zima, kila mwenye timu yake huko lazima atizame mechi ya Yanga. Yaani hata watakaokuwa KMC watakuwa wanaiangalia mechi ya Yanga. Watakaokuwa Mbeya wanaangalia mechi zao za Mbeya City, lakini bado watakopo wanatizama huko Yanga vipi. Kwa sababu Yanga akishinda tayari yeye ni bingwa kiuhalisia. Kwa hiyo mimi ningewashauri wenye helikopta kesho msimalize sana mafuta. Kaeni nayo tu maeneo ya KMC hapo, ipige pige kelele, wazibwe na masikio pale, baadaye kombe liletwe pale KMC vizuri tu, ndege ije tu chwa kuja kushusha kombe kule nini Meja Isamuhyo, watushushie kombe tuchukue ubingwa wetu. Lakini hapa KMC ndege ikae sana.
Okay, kwa hiyo KMC kombe likae sana.
Yaani likae KMC kombe likae sana ili muda linaondoka ukuwe na msiba.
Basi kitu kingine ambacho watu wanataka kujua, litue kwenye jumba la maajabu ama likija sasa pale litue pale nje ya uwanja? Ni sehemu gani nzuri litue?
Mimi bwana lingeanza kutoka kwenye uwanja, alafu sisi wana Yanga tukilibeba sasa ndio tutalipeleka kwenye lile jumba.
Jumba la maajabu.
Yaani tukimaliza zile sherehe za ubingwa za pale uwanjani tutaondoka nalo pale kulipeleka kwenye jumba la maajabu. Lakini jambo la kwanza litu kwanza uwanjani. NBC watukabidhi mali yetu. Mwale akishakabidhiwa wachezaji wampiga piga picha pale na baadhi ya viongozi, si tulibebe lile kombe twende nalo kwenye jumba letu la kifahari pale, jumba la maajabu. Likitoka pale paredi mdogo mdogo mpaka makao makuu ya Jangwani. Kama tulivyokuja ndo kama tutakavyoondoka
Wanavyosema ni kwamba wanataka wapishane na nyinyi mjini.
kwenye paredi. Wao wakiwa na kombe la Muungano, lini lile su nini? Walibeba ni Mapinduzi?
Walibeba muungano.
Walibeba Muungano. Kwa wanasherehekea kombe la Muungano na paredi.